Na katika kigoda hapa wageni wetu tayari wamefika, ambaye ni Bwana Athumani Abdalla Makole pamoja na Norbert Kyando. Na Athumani Abdalla Makole yeye ni mwenyekiti ASBAT mkoa. ASBAT ni shirikisho
Chama.
la watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi Tanzania. Lakini pia Bwana Norbert Kyando yeye ni mratibu wa vijana wa watoto wenye ulemavu na kichwa kikubwa Tanzania. Karibuni sana katika kipindi cha The Morning Power Show.
Asante sana, asante sana.
Na tukianza moja kwa moja, labda tuanze kufahamu kuhusiana na ASBAT kwa sababu tunaposikia ASBAT ni nini, nimejaribu kufafanua, lakini hebu niwekeni vizuri zaidi.
Ya, asante. ASBAT ni kifupi cha neno Association for Spina Bifida and Hydrocephalus Tanzania, ambalo linaleta maana ya chama cha wazazi wenye watoto waliozaliwa na ulemavu huu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi katika Tanzania.
Aha, kwa hiyo ni chama cha wazazi.
Cha wazazi wenye watoto waliozaliwa na ulemavu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi Tanzania.
Aha. Ndio.
Hiyo ndio kirefu cha ya ASBAT.
Aha. Ndio kirefu cha ASBAT.
Yes.
Aha. Na makao yake yako hapa Dodoma au?
Yes, hapa Dodoma tuna tawi, tuna mikoa 10 ambayo tayari tuna matawi. Maanake tuna viongozi na tuna wanachama wazazi wenzetu wenye watoto waliozaliwa na ulemavu. Hapa Dodoma kama ambavyo mwenyekiti alijitambulisha, yeye ndio mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma.
Ndio.
Lakini pia tuna mikoa 11 ambayo tuna viongozi lakini pia tuna wanachama. Makao makuu ya taasisi yetu ya chama chetu yako Dar es Salaam kwa sasa. Japo Mwenyezi Mungu inshallah huko mbele tunategemea kuwa makao makuu yatahamia hapa Dodoma. Kwa sasa ofisi za makao makuu ziko Dar es Salaam. Ndio.
Labda nije kwako mwenyekiti. Ni vision ilikuwa ni nini au maono yenu yalikuwa ni yepi kuanzisha chama hichi?
Ni kuwaelimisha watu hasa wajue kuwa maradhi haya ni maradhi ya kawaida na yanaponyeka. Kwa hiyo ni kuwaelimisha watu, na ndio maana tunafanya maadhimisho ili watu waweze kuelimika. Na kwa bahati tunao madaktari hiyo sehemu hapo Nyerere Square pia wanahitajiwa hawa watoto waweze kufika pale na kuhudumiwa. Ni kutangaza, kuwajulisha kuwa matibabu hayo yapo, wasitupe watoto, manake watu wengine walitupa watoto, kichwa kinakuwa kikubwa, na wale waliokaa nao ukiwakuta hata kuamka hawezi, lakini wanatibika. Mimi mmojawapo nikiwa nimepata mtoto huyo, lakini aliwahi kutibiwa mapema, alifanyiwa operation na mwezi mmoja, na sasa yuko vizuri tu, anasoma na wala huwezi ukamjua hivyo. Kwa hiyo nawahimiza wengine wajue kuwa matibabu yapo.
Na nimemsikia hapa mratibu akisema kwamba kwa sasa mpo katika mikoa 10. Niko sahihi?
Sawa.
Kuna malengo ya kuongeza mikoa mingine, kutafuta wanachama sehemu nyingine pia
Ndio. Ndio, kwa sababu tunategemea kwamba mikoa yote basi na Tanzania nzima wajue hivyo.
Tanzania nzima.
Na ndio tuna mpango wa kusema kuwa makao makuu yatahamia hapa, kwa sababu hapa ni kati rahisi kuwapata watu wote kutembelea mikoa yote itakayokuwepo.
Na mikakati gani mmeweka sasa ili kuhakikisha kwamba wale kule ambao hawajafikiwa nao wanapata hii taarifa na wanaanza kujiandikisha sasa kuingia kwenye chama?
Ni sawa, taarifa wanapata kupitia kwenye vyombo vyenu, lakini pia ni vizuri inapopatikana uwezo wa kila mkoa kuutembelea, kuwapata watu na kuwaelimisha. Wengine wanaona aibu kuonesha watoto, wengine wanawaficha watoto. Kwa hiyo ili tuwape elimu hii na kuwapa mifano kwamba sisi ni wazazi wenzao na watoto wetu walikuwa katika hali kama hiyo, lakini kwa sasa watoto wetu wako katika hali nzuri.
Tuna mpango huo, ni polepole. Hii mikoa mingine ni migumu sana kuwafikia, unaweza ukafikia, lakini kuwapata watu kutoa watoto wao ni shida. Wengine wanaona kuwa labda kwa ajili ya utajiri wao, mtu kama ana ng'ombe nyingi, ng'ombe 1000, 200, mia ngapi hivi, anaona kwa yule mtoto akiwa mbovu katika hali ile, anajua ile ni sijui lugha za Kisukuma wanaita ndagu, sisi Wagogo tunaita ng'ome, yani ndio inayefanya ng'ombe wazae sana.
Ndio dhana zipo.
Dhana tu, lakini hayo ni magonjwa kama magonjwa mengine kama TB, ukoma na mambo mengine, lakini huu unatibika tu ili mradi awahishwe yule mtu.
Labda mratibu, kuna visa ambavyo mmeshakutana navyo wakati mkizunguka kwenye hiyo mikoa kwamba mmepita mahali mnahitaji labda mmepata taarifa za kuna watoto wenye tatizo hili, alafu mkakutana na vizingiti au mkakutana na sintofahamu, watu hawataki kuwatoa.
Ni kweli. Ni kweli changamoto hiyo ni kubwa. Mfano Manyara na Kilimanjaro kwenye milima ya Upare kule tulikutana na kesi za namna hii. Yaani mzazi amemficha mtoto ndani kabisa na hahitaji mtoto atolewe nje wala aijulikane kabisa kabisa. Yaani wanakataa kabisa lakini majirani wanasema kwamba kuna nyumba fulani tuna mtoto wa aina hiyo, mbona ana kichwa kikubwa hivi, huwa hawamtoi, ukichungulia tu wakati mwingine ndio unamuona huyo mtoto ndani kabisa.
Yuko ndani tu.
Kwa hiyo tumekuwa tukiwaibua watoto wengi ambao wamefichwa ndani, na sababu kubwa ya kufichwa ndani ni dhana tu kwamba huyu mtoto ni wakufa. Sasa wanaogopa kuona kwamba labda atakufa, afe tu taratibu. Kwa hiyo utakuta mzazi amemweka ndani kwa sababu ya hofu ya kwamba huyu mtoto kama atamtoa nje bado itakuwa ni kujidhalilisha tu na wala hatopona. Lakini nyingine ni dhana kama ambazo mwenyekiti hapa alikuwa anaelezea. Wengine wanadhani kwamba kuzaa mtoto wa aina ile ambaye ana sura ya tofauti kwa sababu ya ukubwa wa kichwa inawezekana ni kwa sababu ya matukio kama hayo ya kijamii, ya fikra hizo za kiimani, kwamba inaweza ikaletelezea mafanikio kwenye familia zao. Lakini ukweli ni kwamba kama alivyosema mwenyekiti, ni tatizo la kawaida kitaalam, la kitaalam kabisa, na limefanyiwa utafiti wa kina, na si katika Tanzania tu, mpaka nchi za wenzetu tunao hao watu wenye changamoto ya kichwa kikubwa na mgongo wazi, na wengine ni maarufu sana, ni maarufu sana. Labda nitoe tu mfano wa mtu mmoja maarufu anaitwa Rambo.
Ndio.
Yule ana act film, mchezaji wa filamu.
Mcheza filamu.
Ndio, yule ni hydrocephalus. Yule alizaliwa na hydrocephalus, lakini alipata matibabu mapema na unaweza kuona kichwa chake tu kinavyoonekana. Lakini ana shanti ambayo aliwekewa na amesurvive na anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo tunao wengi sana, tunao wengi sana, tunao vijana wengi. Kama nilivyosema mimi ni mratibu wa vijana, maana yake ni waliopita kwenye matibabu na sasa ni vijana. Tunao wengi na wana maisha yako vizuri. Cha muhimu tu wazazi wawahi matibabu. Unapomwona tu mtoto wako ana dalili za kichwa kikubwa, kichwa kinaongezeka kuliko kawaida, macho haya huwa yanakuwa kama vile hii nyeusi yote inaondoka, inakuwa iko chini kabisa hapa kama mwezi unaotaka kuzama, yani anaangalia chini hivi, na unasema mtoto mbona kama anaangalia chini namna hiyo. Lakini pia dalili nyingine ambayo sasa itakuwa imeimprove ni conversion, ni degedege, sio kupata degedege. Unapoona hizi dalili, basi jua huyu mtoto ana dalili zote za kichwa kikubwa, mwaishe hospitali. Lakini kuna dalili ambazo zinaonekana kama mgongo wazi, anakuwa ametoka nundu kwenye sehemu ya uti wa mgongo kama jipu hivi au kama kipele hivi katikati ya uti wa mgongo, na inakuwa inaonekana kabisa. Na wengine huwa wanaita mkia. Kuna watoto kule Upareni tulipata shuhuda kwamba waliwatupa watoto zamani kwa sababu walikuwa wanaona watoto gani huyu amezaliwa na mkia, kwa hiyo wanawatupa kwa sababu ya hofu kwamba huyu mtoto sasa atakuwa sio wa kawaida na dalili za kuwa mnyama. Lakini hiyo ni dalili ya mgongo wazi, ni saini ya kuonyesha kwamba yule mtoto amepata changamoto hii ya mgongo wazi. Labda ningefafanua kidogo kama inatosha muda, kichwa kikubwa ni nini na mgongo wazi ni nini, ili warahisishie wananchi wenzangu na wazazi wenzangu kubaini.
Ndio. Ndio.
Nianze na mgongo wazi. Tendo la kuumbwa kwa mwanadamu linafanyika miezi 3 baada ya ujauzito. Ukosefu wa madini ya folic acid ndio unaopelekea uumbwaji wa mtoto ndani ya tumbo la mama uwe na kasoro. Kwa hiyo zile kasoro nyingi tunazoziona mtoto amezaliwa na ulemavu wa aina hii wa aina hii, Kwa tafiti nyingi zilizofanyika zimethibitisha kwamba ni kwa sababu tu ya ukosefu wa yale madini ya folic acid ambayo ndio yanayosababisha, yanayosaidia kufanya uumbaji ukae vizuri kwenye tumbo la mama. Sasa ule ukosefu wa yale madini unapelekea wakati wa uumbaji moja ya pingili kwenye uti wa mgongo inakosekana. Kwa hiyo inapokosekana, lile rojorojo ambalo linapita katikati ya uti wa mgongo, ambao kazi yake lile rojorojo ni kulinda ile mishipa ya fahamu inayopita kuanzia kichwani kuja huku kwenye mwili wa kawaida, linapokuwa lina push ile kanuni yake ya kutembea, linakuta kuna mahali pengine pako wazi. Kwa hiyo linaanza kupushi tangu mtoto akiwa tumboni, na sasa linaanza kutengeneza ule uvimbe pale kwenye eneo ambalo liko wazi, na ndio unaanza kutokea nje na kuonekana. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa tu ule uvimbe unakuwa unaonekana. Kwa hiyo wakunga tunawasihi sana, wakiona dalili hiyo, yule mama akizaliwa, ukimzalisha, maana wengi wanajifungulia majumbani tu, kama mzalisha yoyote akiona hiyo dalili tu ya kwamba kuna kipele au kuna kauvimbe hivi pale mgongoni, amkimbize yule mama haraka hospitali, kwa sababu ni rahisi yule mtoto akapata matibabu ya salama sana akiwa amewahiwa na akaendelea na maisha yake kawaida. Kichwa kikubwa, hii ni sababu tu ya maji kujaa kichwani, na ndio maana hata kuna wengine wanaita kichwa maji.
Ndio.
Kichwa maji kwa maana ile ile kwamba maji yanakuwa yamekuwa na ongezeko kubwa kichwani. Kila binadamu anayo maji kichwani, lakini mfumo ulivyo, maji yanatakiwa yaingie kwenye kichwa kwa ajili ya kuulinda ubongo na kupeleka oksijeni hewa, lakini pia yanatakiwa yatoke ili inakuwa njia ya haja ndogo namna hii kwa jasho kama ambavyo maji yanafanya matumizi yake. Sasa kinachotokea, maji yanakuwa yameingia kichwani, zile njia za kutolea maji zinakuwa zimeziba au hazipo kutokana na hiyo kanuni niliyosema ya uumbaji na ukosefu wa yale madini ya folic acid. Kile kitendo cha kukosekana zile njia za kutolea kwa mtoto inasababisha kile kichwa kiendelee kujaa kama tufe. Unajua kichwa cha mtoto kinakuwa kama yai laini. Kwa hiyo yanapokuwa yanajaa yale maji na kuongezeka, na chenyewe kinaendelea kutanuka. Na ndio maana watoto tunakuwa na wepesi wa kuwatambua kwa sababu maji kichwa kinakuwa kimeongezeka, kinakuwa kikubwa isivyo kawaida. Sasa kinachofanyika ni matibabu. Tena ni matibabu ambayo madaktari wetu wamepelekwa, wamesoma, pamoja kwamba tuna madaktari wachache ambao wanatoa hii huduma kwa Tanzania. Tuna hospitali 8 tu ambazo tunafanya nazo kazi na ndio ambazo tunafanya hii huduma. Kwa hapa Dodoma ni hospitali ya Benjamin. Na kinachofanyika wanasaidia zile njia kupitisha maji. Sasa yale maji yaliyoko kichwani inatengenezewa njia ya kuyafanya yatoke na yaingie kwenye mfumo wa fahamu. Kwa mtoto akishapata hayo matibabu, kinachofuata ni mazoezi ili aweze kufikia kuwa mwenye ulemavu wa kawaida. Kwa hiyo kuwahi kupata matibabu hayo kunaondoa kabisa ile changamoto ya mtoto kupata ulemavu ambatano, na anakaa vizuri kabisa kama watu vijana wengine.
Asante sana. Na mtazamaji huyo ni Norbert Kyando ambaye yeye ni mratibu. Sasa tuje kwenye hili kuu kabisa, maadhimisho ya siku hii ya ASBAHT Tanzania. Ni duniani sio Tanzania peke yake.
Ndio.
Kitaifa yanafanyika wapi na ni shughuli gani ambazo zitafanyika huko?
Asante. Ni kweli tuna maadhimisho ya siku ya mtoto wa kichwa kikubwa duniani. Kama nilivyosema kwamba dunia nzima hili ni tatizo, limekuwepo kwa miaka ya kutosha. Nchi yetu ya Tanzania tumeibaini baada ya kama miaka 20 iliyopita, na kutokea hapo matibabu yameanza kufanywa. Lakini dunia kwa ujumla ilifikia kuona hili tatizo na ikawa imepanga siku moja ya kukumbuka na kufanya hamasa, kufanya elimu, kufanya shughuli ambazo zitasaidia kuhamasisha jamii kuweza kupambana dhidi ya hili tatizo la kichwa kikubwa na mgongo wazi. Kwa hiyo hii siku tunaita siku ya maadhimisho ya mtoto wa kichwa kikubwa na mgongo wazi, na kitaifa inafanyika Dodoma kwa Tanzania. Pamoja na kwamba mikoa mingine huko tunaazimisha kama nilivyosema yale matawi yetu, lakini kitaifa tunafanyia hapa Dodoma katika viwanja vya Nyerere Square. Kuanzia leo tumekuwa na shughuli pale kwa ajili ya kuwapokea wazazi wenye watoto wa aina hii wenye changamoto. Na wanapofika pale wataonwa na madaktari wale maspecialisti wa matibabu haya. Tunao madaktari kutoka Moi, Dar es Salaam, tutashirikiana na Benjamin hapa pamoja na hospitali ya mkoa, lakini pia tunao madaktari kutoka Arusha LMC na kutoka Haydom Zile hospitali zetu ambazo zimekuwa zikitoa huduma ya mtoto wa kichwa kikubwa na mgongo wazi kufanya matibabu. Kwa hiyo wako pale kwenye viwanja vya Nyerere Square wakitoa huduma bure kwa watoto hawa. Ndio maana toka jana tumekuwa tukitoa taarifa hizi kwenye vyombo vya habari na kutangaza kuwaomba wazazi, kama una mtoto yuko ndani usimfiche, mtoe, mpeleke viwanja vya Nyerere Square. Madaktari watamuona, watajua huyu ana tatizo la kichwa kikubwa, watampeleka mara moja kwenye matibabu, kwa sababu chama chetu ndio kazi yake. Tumekuwa tukipigania matibabu kwa hawa watoto wa kichwa kikubwa na mgongo wazi, na kuanzia leo na kesho watakuwa wakifanya hizo huduma, ila kuanzia muda wa mchana kesho tutakuwa na kilele. Tutakuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu Patrobas Katambi. Lakini kabla ya kilele ya shughuli za pale uwanjani, tutakuwa na matembezi ya hisani, matembezi ya kufanya awareness kutokea hospitali ya mkoa mpaka pale viwanja vya Nyerere Square. Kwa hiyo tunawaalika wazazi, tunawaalika ndugu kuanzia leo, wale wenye changamoto yoyote kabisa wafike pale, wako pale wahudumu wanawasubiri. Kwa hiyo waende pale Nyerere Square. Nimefika pale asubuhi, kuna wazazi wachache ambao wamefika, lakini nahimiza wazazi wengi waende. Hii ni fursa ya kipekee kwa sababu kumuona daktari tunafahamu kwamba ni lazima ugharimie, lakini pale utamuona daktari bure, atajua changamoto ulionayo imefikia stage gani, anatakiwa kufanyiwa matibabu haraka, atapelekwa hospitali kwa ajili ya kufanyiwa matibabu kwa haraka.
Ndio.
Ndio.
Mwenyekiti, nikirudi kwako katika hiyo mikoa 10 ambayo tayari mmeifikia kwa hivi sasa, ni kwamba mwamko na ukoje kwa watu kuleta watoto, watu kujitokeza? Kwa sababu umesema awali kuna mikoa mlienda mkakuta watu na hawataki ijulikane kabisa. Wengine wameshajijengea dhana labda kutokana na huyu mtoto niliye nayo hapa wa namna hii ndio sababu labda nina mali fulani. Mwamko uko vipi katika hiyo mikoa 10 ambayo mmeifikia mpaka hivi sasa?
Hiyo mikoa 10 kwa kweli mwamko upo, na hata katika maadhimisho yetu haya hiyo mikoa 10 wote watakuwepo hapa.
Aha.
Kwa hiyo wanaelimika na tunajielimisha na kuweza kufanya hilo shughuli. Lakini tatizo kubwa si wakina mama kuleta watoto. Lakini mtoto huyu akishazaliwa changamoto yake, unakuta sisi wanaume kwa ujumla unaamua kumrudisha mke nyumbani ukiona kuwa amezaa mtoto ambaye ni mkosi. Kwa hiyo wanabaki wanawake peke yao. Sasa elimu hii tunaitoa kwa ajili ya wanaume wenzetu waone kuwa ule ni ugonjwa wa kawaida, unampata mtu yoyote wala sio mkosi. Sasa watakapopata elimu hii, wao watawasukuma wale wakina mama kuweza kuwaleta hawa watoto hospitali na kutibiwa. Kwa sababu akitoka na huyu mtoto nyumbani kumleta hospitali, yeye atabaki hospitali huko huko, hatarudi nyumbani. Hili tuelewe. Lakini haya maadhimisho sana yanatugusa sisi wanaume, kwa sababu tujue kuwa ni maradhi ambayo tusaidiane kati ya mme na mke, wala si sababu ya kutengana. Ni maradhi ambayo Mwenyezi Mungu ameyaumba, yapo, sio limekuja leo, isipokuwa yanatokea hivi sasa kwa ajili idadi ya watu inakuwa kubwa, magonjwa hayo yanatokea. Lakini watu kwa kweli wanaelimika, na mfano tangazo ya jana hapa tumekuja, wengi wamenipigia simu kuwa tuje saa ngapi, wakati gani, na wengi wanakuja, isipokuwa kuna mikoa fulani fulani. Kwa mfano alikuja kijana mmoja alidanganywa na matapeli, akaambiwa wauze ng'ombe sijui 5 6 hivi ili aweze kutibiwa. Sasa kwa bahati nilikuwa msikitini, yule imamu wa pale msikitini ananifahamu, ikabidi aniite. Basi nilimchukua yule, walipoona kuwa kuna maslahi ndani, walimshawishi yule mama asiende nini Benjamin. Lakini nilifanya kila njia, yule mama akatolewa kwenda kupelekwa kwenye matibabu ya kienyeji, akakimbia. Na nikamwambia kuwa wewe unaenda Dar es Salaam, nitawaeleza viongozi wakuu wa kule Dar es Salaam, mtoto atatibiwa bure, labda sana nauli tu ndio iwe ya kwako pamoja na nini. Na ndivyo inavyotokea. Sijamuona, halafu nimekuwa adui mimi kwake kwamba Nataka kumpotezea mtoto au namna anayojua yeye. Wako wengi sehemu ya Chemba huko Kondoa, Bahi, wengine watoto wanakwenda kuwaweka tu mpaka wanafariki. Kuna mtoto mmoja jirani hapa Mlimwa, nisingependa kutaja jina lake, lakini nadhani sasa anafika miaka 22, lakini ukimuona au ukijua taarifa zake kama atakuwa ameonekana katika vyombo vya habari, anasikitisha sana. Anaomba kwenda shule, ataendaje shule? Akifika kule katika kupelekwa na mama yake, baba yake amemkimbia akaoa mke mwingine. Sasa yule mtoto anaomba kwenda shule, lakini shule atafika vipi? Akifika shule anachekwa, anazomewa. Kila analolifanya wanaona kama ni kitu cha ajabu ajabu tu hivi. Kwa hiyo hao watoto wapo na wanapata shida na ni Watanzania hao. Na umri alionao kwa kweli ni mpiga kura huyo, atakuja kumchagua Mama Samia huyo. Lakini watu hawaelewi au wana mambo yao. Lakini tatizo kubwa hili kulimaliza sisi, kwanza sisi wanaume tuwe karibu na wake zetu. Tutafanikiwa tu. Na dawa zipo. Sasa sababu ya kufanya wewe umchukie mtu kwa ajili haya ni mapambo ya Mungu. Mungu katuumba tuone kila mtu ataonwa hivi katika dunia ili kujifunza sisi kuwa tuwaheshimu watu kiasi gani.
Yeah.
Haya. Mtazamaji, muda unakimbia kweli kweli. Labda umesema kwamba kilele ni kesho.
Ndio.
Ni kesho.
Ndio.
Leo ni shughuli gani zitafanyika pale kwa leo?
Yeah. Kwa leo shughuli ambazo zinafanyika leo ni uchunguzi, ni kambi ya matibabu tunaita. Kwa hiyo ni uchunguzi na matibabu kwa watoto wote watakaofika pale. Watoto wote watakaoletwa pale watachunguzwa. Tuna jopo kubwa la madaktari. Tunao madaktari karibu 10 wako pale na wauguzi. Kwa hiyo wako pale wanasubiri tu wazazi watakaofika pale ili wapate huduma kwa haraka. Kwa kutakuwa kuna foleni ya kusema asubiri, akae, asubiri, apange foleni, hapana. Tumetamani wawe wa kutosha ili iwarahisishie wananchi wote watakaofika pale, anapata huduma mara moja, ni wa kwenda hospitali, anapelekwa hospitali haraka, ni wa kushauriwa, atapewa ushauri kwa haraka. Shughuli zote zinafanyika leo mpaka jioni. Kwa madaktari watakuwa hapo mpaka leo jioni na kesho asubuhi. Mchana kama nilivyosema, asubuhi kuanzia saa 1:30, wakati wengine wanaanza maandamano, kwa sababu mgeni rasmi miongoni mwa mabanda atakayokagua ni hayo mabanda yanayoendelea na shughuli ya tiba na zoezi la tiba. Kwa hiyo tunategemea kwamba mpaka muda wa saa 4 ambapo mgeni rasmi atakuwa anawasili uwanjani na kukagua mabanda, watu bado wataendelea kuhudumiwa. Kwa hiyo tunawasihi waende mapema, wawahi mapema, kwa sababu kesho wengi watakuja kwa sababu ya maadhimisho, ndio siku ya kilele, nafasi itakuwa ni ndogo sana kesho kuliko leo. Tunatamani sana leo wafike kwa wingi ili waweze kupata hiyo huduma. Hata kama mtoto alishatibiwa, ulitakiwa kwenda Dar es Salaam, maana tuna historia ya kupokea wazazi wengi kutoka Dodoma. Pale Dar es Salaam sisi tunasimamia pia, tunayo nyumba ya matumaini ambayo kazi yake ni kutoa huduma kwa wazazi wanaotoka mikoa mbalimbali, wanafikia pale ambao hawana ndugu au mahali pa kufikia kwa Dar es Salaam, ili tu mtoto atibiwe na mzazi aweze kurudi mkoani kwake. Sasa tunapata wazazi wengi ambao wanatokea huku na kwenda kule. Leo fursa imekuja hapa hapa. Kama ilikuwa una kliniki ya kwenda kumuona daktari kule Moi, sasa daktari ameshakuja, yuko hapa Dar es Salaam, hapa Dodoma. Kwa hiyo wazazi, huna sababu ya kutafuta nauli ya kwenda kule. Njoo pale viwanja vya Nyerere Square, mtoto ataonwa, atashauriwa, na kama kuna mabadiliko yoyote basi daktari atashauri. Kwa hiyo leo ni shughuli kubwa, ni kambi kubwa ya uchunguzi na matibabu kwa watoto wa kichwa kikubwa na mgongo wazi katika viwanja vya Nyerere Square. Na kama nilivyosema, huduma hiyo ni bure, hakuna kulipia.
Ni bure.
Unafika pale unaonwa na daktari, huna kiingilio cha kumuona daktari, hakuna. Wewe unafika pale unasajiliwa tu kwamba umefika na utapelekwa kwenye tenti ambalo daktari yupo kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Yeah.
Basi ni washukuru sana. Labda mwenyekiti, kama una la kuhitimisha, na nitarudi kwako Bwana Kyando pia na wewe huhitimishe. Karibu.
Asante. Mimi la kuhitimisha kubwa, nitarudi kwa sisi wanaume. Lugha yangu iko pale pale, lakini hii kidogo itakuwa chungu kwa sababu hiyo folic acid katika kuitumia inabidi mwanaume ndio uelewe kwamba mama ale wakati gani na wakati gani wa mahusiano, kwa sababu ikishapita kuwa amekula hiyo folic acid tayari yeye kishapata ujauzito haitamsaidia.
Lakini ni lazima kwanza ale mbele kabla ya tendo halijatendeka. Sasa kwa sisi wanaume, ukimwambia habari hiyo ya kuhusu mahusiano, matokeo yake unaweza ukampiga kuwa huyu labda na bwana mwingine nje. Kwa hiyo hivi ni vitu vinatuletea tatizo kuwa wanashindwa wale wakina mama kufata masharti hayo kwa sababu ya tabia zetu sisi wanaume. Tubadilike, hali imekuwa ingine. Tunawaomba sisi wote mimi nazungumza nina matatizo, lakini matatizo yangu namshukuru Mungu na madaktari wote. Ukimuona leo huwezi kuamini ni mtoto wa kawaida tu, labda ukimwangalia sana ndipo utamgundua kuwa huyu amefanyiwa hicho. Na hata darasani yuko darasa la kwanza hivi sasa na miaka 8. Katika watoto 90 yeye anakuwa wa 10. Sasa huo ni mfano mmoja. Na wana akili, usifikiri kwamba ugonjwa huu unafanana na wenzetu wa Mirembe. Hapana. Ulemavu wa hawa, ulemavu mbovu kabisa ni ule wa kichwa, kutokuwa na akili ndio ulemavu. Mtu kama hana akili anaweza kula kitu chochote cha ajabu, lakini huyu anajua kibaya na atakushauri. Nayo mtoto wangu ni mdogo, ananishauri. Asubuhi akiamka akisikia ile adhana ananiambia, baba, huendi msikitini? Wenzie anawaamsha kwenda shule. Ni watoto wa namna ya peke yake, lakini Mungu ndo mapenzi yake kuwa atamweka katika hali hii, lakini aonekane yuko hivi. Kwa hiyo tusijidanganye katika mambo mengine.
Asante sana Bwana Kyando.
Mimi ni endelee kuwahimiza wazazi wenye watoto wa kichwa kikubwa na mgongo wazi kwamba ulemavu sio ugonjwa. Mtoto anapozaliwa na ulemavu anaweza kutibiwa na akapata therapies, mazoezi ya viungo, akaweza kuishi kama watoto wengine. Nina vijana zaidi ya 100 katika mikoa hiyo 10, zaidi ya 100. Hapa Dodoma nina vijana 10